Ni siku ya mwisho ya mechi ya majaribio kwa wekundu wa Msimbazi katika kambi yao ya maandalizi hapa Cairo, Misri, ambapo leo hii wamecheza mechi dhidi ya mabingwa wa Liberia FS Fassel, ambao ni mabingwa wawakilishi wa nchi hiyo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika watakapoumana na timu ya MC Alger, na matokeo ni goli 1-1, goli la wekundu wa Msimbazi likifungwa na Soa. Sasa nikueleze tu kwamba baada ya mchezo huo tumepata fursa ya kufanya mahojiano tofauti tofauti. Kwanza na kocha msaidizi wa timu hiyo Selemani Matola, ambaye anazungumzia hali halisi ya mchezo na kumalizika kwa kambi hiyo.
Kiukweli tumeridhika, kitu ambacho tumekihitaji kwenye kambi hii tumeweza kukipata. Kwa hiyo kweli tumepata picha yote halisi ya timu yetu na tumeweza kufaidika kwa hali kubwa sana kwa kuweza kucheza friend game hizi hapa, na niwaambie wana Simba waje kutusapoti, kitu ambacho tumekitengeneza huko na imani ni kitu kikubwa sana, na nafikiri picha ya Simba halisi wataiona kwenye Simba Day. Tuko vizuri kabisa na tumeweza kufanikiwa kile ambacho tulichokifuata Egypt.
Selemani Matola akimaliza namna hiyo, lakini si kwake tu, baadhi ya wachezaji tumeweza kuzungumza nao na hiki ndicho wanachokizungumza kuhusiana na kambi yao walioipiga hapa Misri.
Tulikuwa na wachezaji wengi wageni season yetu waliokuja huku kwenye pre-season. Nadhani maandalizi mwalimu alivyokuwa na train, nadhani wameweza kukopi kwa haraka. Kwa hiyo na maana kile kitu kimeenda vizuri. Wale wa zamani wa sasa hivi muunganiko uko vizuri kabisa, hamna taswira ya kwamba huyu mpya huyu mgeni. Ile ugeni na wale wa zamani wote wameunga kitu kimoja, taswira yote imeenda vizuri. Kwa hiyo niwaombe, niwakaribishe siku ya Lupaso waje washuhudie timu yao. Nadhani inaweza kama msimu bora kwetu.
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu hata wenzetu walikuwa wako kwenye maandalizi, na unajua kwenye maandalizi mwalimu ndo anatafuta kitu ambacho anakitaka akakitumia. Kuna timu imecheza jana, kuna timu imecheza leo, muunganiko wao timu zote mbili ilikuwa ni mzuri na ndio kitu ambacho anakitaka, na hakuna kitu kizuri mwalimu anachokipenda kwenye timu kama ushindani. Kwa hiyo ushindani anauona upo, nadhani inshallah ataenda na kitu kizuri msimu.
Nikushukuru sana kwa kuwa nasi, na sasa ni wakati wa kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya Ngao ya Hisani, tamasha la Simba Day na Ligi Kuu ya NBC. Shukran sana, tutaonana nyumbani Tanzania.